Wewe nisikilize. Usinifanye mimi ni mjinga. Ama usinifanye mimi ni punguani. Ama usinifanye mimi ni zumbukuku.
Hayo mazungumzo ni ya muhimu kiasi hicho kwamba twende nyumbani? Hamna bana. Wewe niambie hapa kwa sababu pia nina ratiba zangu nyingi nyingi, siwezi kupata muda wa kukaa.
James, hebu acha masiara yako najua eh. Acha masiara, acha mzaa. Nenda chumbani kwako. Kaka.
Na?
Vipi, ushamaliza kutengeneza bomba?
Tayari. Nishamaliza.
Shida ilikuwa nini?
Tatizo lilikuwa dogo sana. Yaani dogo mno. Ilikuwa tuna lile bomba limejaa uchafu. Manani yale kidogo siji manini. Kwa hiyo nimesokonyoa tayari maji sasa ukiflash inaenda.
Kwa sasa hivi fresh.
Safi kabisa.
Sasa mwanangu, kama tatizo liko ni bomba hilo, kwa nini usingeniambia mimi nimwite fundi? Unamsumbua huyo mtu bana bila sababu yoyote ya msingi.
Baba we. Tatizo lilikuwa dogo mno. Unajua tena wanawake tena. Yeye ndo amelielezea kwa ukubwa, lakini tatizo lilikuwa dogo mno. Kubwa mno. Unajua baba, mimi huko nyuma huko nimepitia kazi nyingi sana. Hamna kazi ambayo sijaifanya. Nimepitia kazi zote unazojua wewe. Sijifundi bomba, gereji, umeme. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea hapa mimi haina shida, nipo. Kwani babangu poteza hela eh? Hiyo inaweza kutusaidia hata chakula na nini nini out eh.
Unajua nikupustaki mwanangu apate shida.
Hai.
Jamani, chakula tayari. Nishakiandaa kwa bado kutengeneza tu juisi.
Sawa.
Kenny. Kenny. Njoo pale kitandani ulale.
Tina, mimi niko sawa.
Uko sawa? Wakati naona ni jinsi gani unavyoumia hapo chini.
Mimi siumii, usiwe na wasiwasi Tina. Hem, lala upumzike. Usiku sana sasa hivi.
Tatizo lako Kenny, wewe ni mbishi sana. Na hata hujijali mwenyewe. Alafu hiki kitanda ni kikubwa. Wewe utalala upande wa chini, mimi nitalala upande wa juu. Kuna shida gani hapo?
Tina, unajua sasa hivi ni usiku eh? Tena usiku mkubwa sana. Hizi kelele zinaweza zikamfikia mzee ikawa shida. Hem, niache nipumzike, kesho natakiwa niwahi kufika kazini jamani.
Basi sawa kama utake. Mimi naenda sebuleni kulala. Naenda.
Ah, basi mimi nakuja huko kwa juu. Aya, ungelala sasa nawe. Tina, vipi? Haya mambo ndo nilikuwa siyataki. Mimi nitarudi zangu chini nikalale.
Basi mimi tu nilikuwa najaribu kukanda kanda ili ukae sawa.
Mimi niko sawa mama. Niko sawa. Lala upande wako ule kama tulivyokubaliana.
Lakini sio kwa ubaya.
Nimeshakuelewa na nimekuambia ni usiku pia.
Hizi kelele zinaweza zikamfikia mzee kukawa na changamoto. Sawa? Lala pale. Mimi niko sawa, niko vizuri. Yaani hapa niko naweza nikalala na kesho nikaamka vizuri tu tena mapema. Sawa? Ah, lala upumzike sasa.
Sasa shogangu leo naomba unipake kimakeup kitamu, yani ninyooke. Si unanielewa? Yaani nipendeze sivyo na kawaida.
Shoga yangu nakusikia na ninakuelewa kwanza kabisa. Huyo makeup unataka kupaka, una mtoko, una shughuli mwenzangu, au una kitchen party? Mbona watu walikani?
Shughuli wapi shogangu? Kuna mtu naenda kuonana naye, mtu wa muhimu. Yaani nataka nione nimenyooka. Si unanielewa? Yaani nimependeza, nataka unitie vikope fulani hivi. Kama ninavyokuaga.
Ama kweli ukistajabia Musa utaona Firauni. Yaani shoga yangu kuonana na mtu tu unataka makeup. Huyo mtu anaonekana VIP.
Sasa jamani, kibaya kipi? Kibaya ni kipi hapa? Mimi nataka nionekane msweet, nataka nionekane mzuri. Mtoto nionekane, Yaani kwanza akiniona tu atetemeke kama kamuona malaika vile. Kwa ndugu yangu fanya mambo yako hapa.
Mahidiha, kabla sijafanya lolote mama. Pesa yangu. Wewe kuonekana kwako kwa manati. Yaani ukishakuja leo unakuja na vimbwembwe, maneno tele nikupake makeup kunilipa unilipe shoga yangu hela yangu.
Jamani, kwani mimi na wewe tunagombana kuna ubaya shogile? Si unaniweka tu mimi nikitoka kwenye harakati zangu na kuletea pesa yako. Yaani leo walai hivi nakuletea pesa yako hapa tena mapema kumbe. Yaani leo sizunguki. Harakati harakati na kuabize ndugu yangu. Sio kwamba baba nataka nikutapeli pesa yako. Hako mimi sina hiyo shida, lakini mimi mapema leo hapa jioni kabla haijazama, mimi niko hapa nakuletea pesa yako. Kwani unanidai shilingi ngapi?
He, shoga yangu nakudai 30,000. Na hii leo nikisema nikupake hiyo makeup unakuwa 40,000. We mama yangu ukija hapa ndani leo utasikia niweke kopi shoga yangu narudi sasa hivi. Nisuke mara nibane mtindo huu, hela zangu unilipe. Udugu utanifilisi.
Sasa mbona tunazalilishana watu, yani kweli namna hiyo kweli? Watu kweli waone mimi nadaiwa sikulipi hela yako, si unanizalilisha udugu wako. Basi ndugu yangu fanya kama fanyaga kila siku, mimi nakwambia nakuletea. Ndugu yangu unaniaibisha kwa watu ndugu.
Unajua Maya, urafiki huu dhamana eh? Yaani leo nafanya ya mwisho kwa sababu ya rafiki yangu. Ila ukitoka huko unakokwenda, usipoleta pesa yangu, tutaonana wabaya, nitakufungia mtaa.
Mimi ndo maana nakupenda shoga yangu. Una mbambamba kabisa. Ah, walele. Ah.
Kenny, naweza kukufanyia massage tafadhali?
Ah, Tina niko sawa mbona? Usijali, niko sawa, nataka tu nijiandae nitoke hapa. Chap.
Hauko sawa Kenny. Maana nilikuona tokea jana usiku ni jinsi gani ulivyokuwa unaumia.
Tina, ni kweli nahitaji huduma. Lakini sasa wewe sio mtu sahihi wa kunifanyia. Kwa hiyo nitaenda sehemu ambazo ziko maalum kwa ajili ya massage. Sawa eh?
Hii ni moja ya kazi yangu Kenny. Kwa hiyo sio vibaya kumfanyia massage mpenzi wangu bandia. Kenny, usinikatalie.
Tina niko sawa bana.
Kenny.
Oh. Oh. Halo. Nimeshajiandaa, nakuja sasa hivi. Okay, sawa. Nakuja, nafika hapo. Tina. Asante kwa masaji yako. Sasa kuna mtu na meeting naye kidogo, kwa hiyo naomba unipishe nijiandae. Sawa eh?
Ni nani? Au ni watu wa kazini kweli?
Ni rafiki yangu tu nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo nipishe nijiandae. Kidogo hapo yangu yako wapi bana?
Sijajua.
Basi sawa. Mafuta kwenye kabati pale.
Mshenzi kabisa yule. Anaona mimi mtoto mdogo. Lazima atakuwa ni mwanamke wake tu. Anaona mimi mpumbavu. Maana hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Hakuna. Ni lazima nifuatilie. Nijue mbivu na mbichi. Na kama nikijua yule mwanamke wake, nitabeba kila kilichokuwa changu na nitaondoka. Maana siwezi kupoteza muda wangu mimi. Siwezi.
Halo Ken. Upo maeneo gani? Ah, sio huko, uko mbali sana. Nyoka kwa mbele kidogo. Kuna kibanda fulani hivi hapa. Ah, sawa. Nitakuona ukipita. Gari inapita. Ah, sawa.
James.
Naam baba.
Unajua nilikuahidi jambo, na kutokana na wewe hapa kukaa sana nyumbani si busara sana. Wewe ni mtoto wa kiume, unakuwa sasa, baadaye utaingia katika majukumu yako ya kifamilia. Nataka ujiandae, by next week tuanze kuongozana kazini.
Unasema kweli baba? Ah. Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana. Sikutegemea kikweli hii nafasi.
Pale kazini nataka uanze mapema ili upate kuzoea kazi zile kidogo kidogo, ujue mwenzio Ken anafanya nini na watu wengine ya ofisini wanafanya nini. Utakapokuwa mzoefu, basi kila kitu kitakuwa sasa unakiendesha mwenyewe.
Unajua baba, yani ni kama nakuelewa lakini sikuelewi. Ina maana unamaanisha ya kwamba na mimi sasa nitaanza kuvaa vizuri kama shemeji Ken, nitaanza kupendeza, kwenda ofisini kucheza chezea makompyuta, kutap tap, nitaanza kuendesha gari. Yaani sijaelewa.
Nikwambie tu James. Kila kitu kinawezekana.
Isipokuwa sasa inategemea na juhudi yako mwenyewe. Utajifunza kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Na utakapokuwa tayari umeshakuwa mzoefu, hakuna shaka yote utafanya tu kwa wakati.
Lakini mzee wangu, mimi bado sijui kuendesha gari ujue. Itakuwaje sasa hapo eh?
Najua wewe ndoto yako sana kwenye kuendesha gari.
Hiyo tu. Yaani hakuna kingine.
Gari utaendesha.
We.
Ila sasa huo muonekano, kwa sababu kule ni sehemu ya watu wengi, ni sehemu ya ofisi, mambo ya kibiashara, wanakuja watu chungu mzima. Itabidi ubadilishe mavazi hayo, macheni, mahereni hayo siyataki kabisa. Nataka uvae upendeze kama unavyomuona Ken anavyovaa.
Ndio.
Hapo ndo tutakupa marafiki.
Mzee wangu, mimi nikutoa hofu kwa hilo, kwa sababu najua kazi ndo maisha yangu, na nilikuwa nimehangaika sana kutafuta kazi. Sasa kazi nimeipata. Mimi nitabadilika mzee. Mbona dakika mbili tu kubadilika? Mzee, hilo limeisha hilo. Kubadilika mzee wangu, nitabadilika. Na mzee wangu, hapa ndo ninapoamini kwamba kweli sura sio roho. Kiukweli mimi kipindi nafika hapa nilivyokuwa nakuangalia mzee wangu, mzee nilikuwa nakuona wewe ni mkatili. Nilikuwa nakuona mzee wewe ni kaksi, nuksi mzee, nilikuwa nakufananisha na jeshi. Lakini mzee kumbe tofauti na nilivyokuwa nakufikiria. Ni mzee mmoja ambaye una roho nzuri sana, unanipambania mimi mwanao, japokuwa sio mwanao. Nakushukuru sana mzee wangu. Nakushukuru sana.
Wewe ni mwanangu. Tayari upo hapa, upo chini yangu, ni sawa sawa na Ken.
Nakushukuru sana. Na kwa hali nitabadilika na nitakuwa kama vile unavyotaka wewe.
Labda la kukuongezea tu katika maisha.
Ndio.
Manake vijana nyinyi kabla hamjapata mnakuwa na maneno mazuri na ahadi nyingi nzuri tu. Chunga sana utakapokuwa uko vizuri, epukana na mambo ya pombe, uhuni wanawake, kamari sio nzuri.
Kweli. Kweli baba, kweli. Umeongea point sana.
Basi kama umenielewa, najua tutaenda sawa.
Nimekuelewa.
Karibu.
Asante sana.
Unatumia kinywaji gani?
Mimi niko sawa. Nimetoka nyumbani, niko vizuri kabisa.
Jamani Ken, hata maji.
Niko sawa. Usijali.
Hamna shida kwa kuwa wewe ndo umesema.
Na sasa mbona umekuja kukaa huku mbali sana huko? Unapenda sana mazingira natural eh?
Ya, na kutokana jinsi wewe ulivyo nikaona sio mbaya tukija kama mazingira kama haya ambayo hayako public sana.
Ah, okay, nakusikiliza sasa.
By the way, umependeza sana. Nimependa manukato yako.
Asante sana.
Kusema kweli Ken, ni unajua una muonekano mzuri sana. Toka siku ya kwanza nilivyokuona pale, niliona ni kijana fulani ambaye unajipenda, uko smart, pia una akili, japokuwa sijapata muda mrefu sana wa kuongea na wewe, lakini muonekano wako unajieleza. Pia tulivyoendelea kuonana nikagundua kwamba ni mwanaume fulani ambayo hupendi watu wengi, unapenda kukaa peke yako peke yako. Pia ni kitu ambacho kimenivutia zaidi. Unajua Ken,
Ndio. Nakusikiliza Maya.
ni kama nakupenda hivi.
Nashukuru sana Maya. Lakini unajua swala la kupendana ni hata mimi nakupenda, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo upendo ndo kitu muhimu sana kwetu sote. Kwa hiyo nashukuru sana.
Lakini mimi nazungumzia kuhusu hisia zangu. Yaani namaanisha nakupenda kimapenzi. Na natamani uwe mpenzi wangu.
Oh. Mbona umefika mbali sana Maya? Labda nikwambie kitu. Unajua kwa sasa hivi mimi nitakudanganya. Bado akili yangu na moyo wangu haviko tayari kabisa kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Kunipenda hujakosea, lakini kusema kwamba utapata nafasi ya kuwa na mahusiano na mimi, hiyo ni mtihani kidogo.
Ken, sio rahisi kama unavyodhani. Moyo unapenda mtu mmoja tu, na wala sioni kama naweza nikampenda mtu mwingine. Mimi nakupenda wewe Ken. Naomba unielewe tafadhali, usinikatili.
Maya, kuna wanaume wengi sana mbona. Jaribu kunielewa basi. Jinsi ambavyo wewe uko na feelings, mimi sina. Alafu kitu kingine, mimi siko tayari kwa sasa kuwa na mwanamke yoyote. Mbona hili swala nakwambia zaidi ya mara tatu sasa. Sasa kwa nini ulazimishe? Unajua ukilazimisha hili swala ninaweza nikakuumiza. Na mimi siko tayari kabisa kupokea hiyo dhambi. Siko tayari kuona mwanamke anadondosha machozi kwa sababu yangu. Siko tayari kupokea hiyo laana. Kwa hiyo tafadhali Maya, naomba uangalie mwanaume mwingine ambaye atakuwa ni sahihi kwako na sio mimi.
Please, please Ken. Angalia mimi jinsi gani nakupenda. Basi kubali tu, kubali kuwa na mimi, kubali. Ken, mimi naamini unaongea hivyo kwa sababu hujanipatia nafasi. Lakini ukinipatia nafasi na ahidi utanipenda. Basi naomba unielewe babangu, mara moja tu. Naomba unielewe nikuoneshe mapenzi nilionayo juu yako. Tafadhali Ken, usinifanyie hivyo.